Mitambo hii ambayo tunaitoa iko kwenye utaratibu wa ERB, ambayo kwa gharama, kwa mfano ni sio vibaya ukijua yote pamoja mpaka ile ambayo imebaki inaweza ikazidi karibu dola milioni 1, kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwamba itakwenda kusaidia sana hifadhi ya Serengeti. Tunalo ombi tu kwamba hii mitambo kuja sio manake ile ya zamani ipelekwe hifadhi nyingine. Tulifanya hivyo kwenye magari, lakini kwenye mitambo na jinsi Serengeti ilivyo, tutashukuru sana kama mitambo hii itakuja kuongezea ile ambayo ilikuwa inafanya kazi. Na pia ningependa kuwashukuru wenzangu ambao wamefanya hii kazi vizuri mpaka tumefikia mahali kama hapa. Sio kitu rahisi. Kuanzia ile PMU yetu ambaye Alexander Teofil ndio mwenyekiti wake, na mpaka PMT. PMT ni Project Management Team ambayo mwenyekiti wake ni Nuhu huyu hapa. Mimi ni co-chair. Japokuwa sasa hivi level ya ushirikiano inapanda, tunatakiwa twende sasa mahali pengine, si ndio? Tumekaa hapa muda mrefu sana. Sasa hivi sio mbaya tukianza kuwaza kuhusu sehemu za juu zaidi kuweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, nafikiri tunaomba tuwakabidhi hivi vyombo viende kazini, na kama nilivyosema Arusha kuhusu matumizi ya magari, tunaomba gari lako litunze kama unavyojitunza wewe, kwa sababu likianguka na wewe umeumia, si ndio? Unaweza ukaumia katika kuvunjika mguu, mkono, kufa, lakini bado ukilitunza ni muda mrefu na wewe utalifaidi. Kama hii nguo uliyovaa, wewe chukua kisu tu anza kuikatakata kama hivyo, afu tuone kama utatembea nayo, si ndio jamani? Kwa hiyo hata mitambo hii, ndugu zetu wale wanaofanyia kazi, tunaomba pia tufanye hivyo. Sio rahisi kupata hivi vitu, ni ngumu sana, na bado hatuna mradi wa kufanya recycling ya mitambo makubwa, japokuwa tayari tunaanza kuwaza kwamba kumbe ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo kwa haya machache naomba nikukabidhi, na nafikiri hatua inayofuata sasa tuendelee.
Fanya shughuli hii ya kukabidhiana mitambo hii kutoka kwa wenzetu kwa ajili ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la TANAPA na Serengeti kwa ujumla. Pili, nipende pia kushukuru serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za dhati kabisa za kuendeleza utalii katika nchi yetu. Na tatu, nisisahau uongozi wa wizara yetu chini ya Mama Angela Jasmine Kairuki, ambayo TANAPA ni taasisi yake na ndio tunaopokea huu msaada kwa leo. Pia nipende kuishukuru bodi yetu ya wadhamini, management ya makao makuu, management ya kanda pamoja na management ya Serengeti kwa kweli kwa juhudi kubwa ambazo tumezionyesha, uvumilivu wa muda mrefu pamoja na changamoto ambazo tunazipitia. Nishasema changamoto tunazozipitia, bila shaka sihitaji nguvu kubwa ya kutoa ufafanuzi ni changamoto zipi ambazo tunakabiliana nazo. Country Director, nashukuru sana kwa kupokea hii mitambo, na niseme tu kwamba suala la kupokea ni suala moja na suala la matumizi ya mitambo ni suala jingine. Tupende kujirecommit kwa niaba ya wenzangu kwamba hii mitambo itaelekezwa katika makusudio yaliyowekwa. Najua ni sehemu ya total package ambayo itakuja, lakini mwanzo Ni mzuri. Mwanzo unaonyesha dira tunaelekea wapi, na mwanzo ni mafanikio. Pia tukueleza wenzangu kwamba tuonyeshe juhudi kama walivyoonyesha wenzetu kutoa mali zao kutupatia sisi ili tuweze kufanya shughuli ambayo tusingeweza kuifanya kwa kama tu bila wao kutusapoti. Kwa maana yangu ni kwamba mitambo itunzwe, ifanye kazi kwa usalama, kwa weledi na itufae kwa muda mrefu ujao. Country Director, swala la kuhamisha mitambo na hata kwa zimana itatiliwa maanani, na nafikiri kwa sababu tunajenga nyumba moja, hamna haja ya kunyang'anyana nini fito. Lengo la kupata vifaa hivi ni kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la Serengeti, la TANAPA na la taifa kwa ujumla. Sasa ukichukua hela mfuko mmoja ukapeleka mfuko mwingine, sio kwamba umeudhulumu huu mfuko, hela zote zitakuwa bado ni za
Za kwako.